Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kuandika hapa ujumbe kwenda kwa Wolper. Na tunafahamu Wolper bwana alivishwa pete hivi karibuni na mchumba wake ambaye ni Rich Mitindo. Unaona bwana, sasa waliongea wengi, lakini yeye bwana huyu Mwijaku alikuwa hajazungumza. Kwa sasa akaona wacha tumie nafasi hii kupitia akaunti yake ya Instagram azungumze na yeye atoe neno bwana. Wolper alilia sana, watu wakasema Wolper unalia nini wakati umevishwa pete hiyo ya nne, unajifanya kulia, unalia nini sasa? Lakini Wolper alikuja kuwajibu kwa kuambia kwamba mimi nalia kwa sababu nimevishwa pete na mwanaume ninayempenda sana. Kwa hiyo wenda wakina Meja Kunta wale walikuwa anapita nao tu lakini hawapo moyoni. Wakina Yankila alikuwa anapita nao tu lakini hawapo moyoni. Kina Suti Kibega alikuwa anapita nao tu lakini hawapo moyoni. Kina Diamond Platnumz alikuwa anapita nao tu lakini hawapo moyoni. Kina Harmonize Konde Boy Mjeshi alikuwa anapita nao tu lakini hawapo moyoni. So amekuja kutulia kwa Rich Mitindo. Anasema Rich Mitindo ni mwanaume ambaye anampenda kupita maelezo. Unaona eh? Oh. Rich Mitindo anampenda kupita maelezo. So anasema kwamba ndio maana alijikuta machozi yanatoka ya furaha. Machozi yanatoka ya furaha kwamba haamini kuona anavishwa pete na mwanaume anayempenda, mwanaume ambaye amemheshimisha, amemfanya Wolper akapata mtoto. Huenda wale wengine walikuwa wanaenda kwa Wolper lakini wanatumia kinga au walikuwa hawajabahatisha tu kumzalisha mtoto, lakini Wolper bwana mpaka kuja kujifungua na nini ni kwa sababu ya Rich Mitindo. So amekuja Mwijaku naye akaandika ujumbe huu kwamba fakti, wakati Adamu anaumbwa alikuwa peke yake. Wakati Adamu anaumbwa alikuwa peke yake. Na ujumbe huu ambao Mwijaku kaweza kuandika, ameuandika huku ameposti picha ya Wolper pamoja na Rich Mitindo. So anasema wakati Adamu anaumbwa alikuwa peke yake. Mungu hakumpa video game acheze, kusema litampa kampani. Anasema Mungu hakumpa marafiki kusema watampa furaha na kumsapoti, bali alimpa mke ambaye ni Eva ili awe msaidizi wake kwa kila jambo. Unaona kwamba wakati Adamu anaumbwa basi Mungu hakumpa video game ili acheze hapa, alimpatie kampani, bali alimpa mke ambaye ni Eva ili awe msaidizi wake. Hii inaonyesha ni muhimu kiasi gani kuthamini wenzetu. Marafiki watakuja na kuondoka, watoto watakuwa na kwenda kuanzisha familia zao, wafanyakazi wenzako wataondoka, majirani watahama, ila mpenzi wako atabaki katika maisha yako mpaka pale kifo kitakapowatenganisha. Hivyo basi msipende kwamba mpende mpenzi wako, make a solid commitment, au usifocus kwenye mahusiano yasiyo na tija yatakao kufanya umpoteze mke au mpenzi wako na hivyo kuvunja ndoa yako. Anasema hakuna kitu na hakuna mtu wa kuvunja ndoa yako, labda Mungu mwenyewe. Labda Mungu mwenyewe, lakini binadamu hawezi. Amalizia kwa kusema kwamba mahusiano yaliyofanikiwa au mahusiano yenye tija, mahusiano yaliyo na nguvu, si tu muunganiko wa watu wawili walio perfect, hapana, bali ni muunganiko wa watu wawili ambao hawako perfect, hawajakamilika na waliojifunza kuthamini msamaha pamoja na upendo kwa kila mmoja. Hongera sana Wolper pamoja na Rich Mitindo. Ask Mwijaku, see you at the top, hatukufundishi. Wolper akaja akasema wow, thank you so much Mwijaku, na kukubali mno. Mwijaku akaja akasema Mungu awabariki sana, I'm so happy for you guys. Rich Mitindo pamoja na Wolper.
Rich Mitindo akaja akasema DC sikupingi, asante kwa upendo. Mwingine saa kwamba kuna chuki sisi hapa, kwa sababu kwamba Mwijaku na kusikia asubuhi Kraus hapo kila siku. So nimependa ujumbe wa Mwijaku. Mwijaku bwana anasema kwamba wakati Adamu anaumbwa Mungu akumpatia magemu aweze kucheza ili yaweze kumpa kampani, wala Mungu akumpatia marafiki ili waweze kumzunguka na kumpa kampani, bali alimpatia mke, na kiwa na maana ya kwamba kama ni magemu yataharibika, kama ni marafiki watakwenda, kama ni watoto utapata, wataolewa, wataoa, watakwenda pia, kama ni ndugu watakwenda, lakini mke atabaki kuwa na wewe daima. So Mwijaku kwenye jumbe za mapenzi, msemo wa Kelly wage yuko vizuri sana, wage yuko vizuri, yani akiandika kitu anaandika akiwa yuko understand, Akiwa yuko vizuri kichwani. Lakini kuna wengine ambao wanaandika kwa kurupuka, basi unakuta ujumbe ueleweki nyuma ni wapi, mbele ni wapi. Yapo mwingine akasema kwamba hongera sana champion, kwa sababu kwamba Mungu akutangulie, kwa sababu kwamba naombeni support mnifollow, kwa sababu kwamba anasemaje, wa kusini wameamua, kwa sababu kwamba hiki kinguo ndio kilifanya pete ya kwanza haikudumu. Hicho kinguo ndo kilifanya pete ya kwanza haikudumu. Of course alikuwa amevaa nguo kama hiyo eh. Sikumbuki vizuri. Mwingine akaja akasema kwamba safari yao iwe njema, kwa sababu kwamba ulisikia wapi Adam kaumbwa, hizo ni story tu DC, kwa sababu kwamba DC kama DC, kwa sababu kwamba beautiful, maneno mazuri sana. Anasema bravo sana kwako. Anasema kwamba kuna mtu kwenye nchi anaweza akaandika content kama unazoandikaga we Mwijaku, kwa sababu kwamba utaanza kuwa chawa wa Wolper muda si mrefu. Anasema kwamba umetoka kwa Mobeto ghafla utaanza kusema Wolper ndo mwanamke tajiri Tanzania nzima, kwa sababu kwamba wanaume wengi jamaje, mwingine anasema kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu amemuumba Adam, anasema na hayo ndo maneno ya haki. Asante sana Mwijaku. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamekuja wakadondosha pale kwa Mwijaku baada ya Mwijaku kuwa amezungumza hivyo kwamba bwana anawatakia safari njema katika mahusiano yao, anawatakia safari njema katika mapenzi yao, waweze kuishi salama, wapendane daima kama ambavyo walipendana Adam na Hawa. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.